Mtazamaji, sasa naelezwa kwamba mwenzangu Zakius Mwasame yuko tu kule Bungoma anafuatilia swala la GMO. Naelezwa kwamba gavana wa Bungoma Ken Lusaka atazungumzia swala hilo. Naam, Zakius Mwasame, sijui kama ashazungumza bado hajazungumza, labda unatarajia kusikiza masuala yapi?
Asante sana. Tupo katika eneo bunge la Kimilili, kaunti ni ya Bungoma. Tumekuwa tukifuatilia taarifa kuhusiana na swala ambalo linaendelea kujadiliwa kila uchao humu nchini, swala linalohusu chakula cha msimbo jenetiki, yani GMO. Na kwa kweli hapa tunajiunga kwa dakika chache tu na mwenyekiti wa kamati ya kilimo kwa kamati ya kilimo katika baraza la magavana Kenneth Lusaka. Nimekuona leo hauna furaha sana kwa sababu ya hili swala. Karibu katika NTV. Wakenya wanataka kujua, je, baraza la magavana lina msimamo upi kuhusiana na swala hili ambalo limetia wasiwasi sana wakulima? Karibu bwana Lusaka katika NTV.
Basi asante sana, mtaniruhusu kama mwenyekiti wa kamati ya agriculture katika Council of Governors nitoe taarifa kwa lugha ya Kimombo.
Kipindi ni cha Kiswahili bwana.
Lugha ya Kimombo kwa sababu lazima ieleweke, Wakenya wengi wamesoma. Fellow Kenyans, members of the press, the Council of Governors attention is drawn to recent reports in the media in the agriculture and environment sectors, and we would like to address you on the Council's position. One, the importation of GMO maize. We note with concern the unfortunate decision and proposal by the Ministry of Trade and Industrialization to import and avail to the Kenyan market GMO maize. This puts our Kenyan farmers at a disadvantaged position, as they will not be able to sell their maize at a price commensurate to their production costs. Further, the discussion of importation of GMO was premature, as a report on the maize balance sheet by the Ministry of Agriculture and Livestock Development projects a maize surplus of 19.1 million bags by end of December 2022. This is a result of the 16 million 90 kg bags to be harvested from the 2022 long rains crop in South Rift, North Rift, Nyanza and parts of Western counties, and 1.5 million bags importation from the EAC region by the private sector. In this regard, the Council proposes a meeting with the Minister of Agriculture and the Minister of Trade and Industrialization to discuss this matter to ensure our farmers are well compensated for their yields. Additionally, we urge the national government through NCPB to make available resources to purchase all the maize held by farmers before any importation is granted. Decision by government to lift the ban on GMO. The government vacated the ban on genetically motivated organisms, GMO, on 3rd of October 2022 in an effort to cushion Kenyans from high cost of production as well as reduce the cost of food to consumers. Kenya continues to experience the worst drought with 5.1 million Kenyans requiring food aid. The Council notes that the decision to lift the ban on GMO is likely to promote research and development in biotechnology and alleviate food insecurity in the country. However, we note this may not be the solution to the food security challenges facing the country. The Council therefore proposes that the national and county governments form a joint technical committee to oversee the execution of the GMO ban lift. The committee should incorporate farmers, academia, and other interested parties to enhance transparency and information sharing on GMO.
Asante sana. Haya mahindi yamekuja haraka sana hata kabla ya gazeti rasmi la serikali kutolewa. Wewe unasoma mafiche fiche fulani ndani ya hayo.
Ndio sisi tunasema kwamba kilimo imegatuliwa na tunauliza serikali kuu kwamba kama kuna swala lolote ambalo linahusiana na maswala ambayo yamegatuliwa, wacha tuhusishwe kama Council of Governors. Kama mimi ni mwenyekiti wa kilimo, wacha tuhusishwe wakati mambo haya yanazungumzwa, tujue mahindi inakuja kivipi, itaenda wapi, kwa sababu governors ambao wako kwenye counties ndio wanajua ni mahindi kiasi gani inahitajika. Vile nimesema kwa kimombo kwa niaba ya governors ni kwamba msimu wa kuvuna umefika, na kwa hivyo mahindi haya yakiingia wakati huu, kuna uwezekano kwamba yataathiri wakulima ambao wamekuwa wamepanda mahindi kwa miaka hizi zote, na wanatarajia kwamba wamevuna mahindi yao wapeleke market. Ndio unaona council inasema wacha kama serikali kuu ikitaka kuleta mahindi, kwanza inunue mahindi ile ambayo imevunwa na wakulima wa Kenya, alafu Ili wasikuje kuingia kwenye hasara. Kwa hivyo tunataka tuhusishwe, ndio tunasema kwamba imegatuliwa, kuna mambo ya afya pia imegatuliwa, kuna mambo ya environment, tuhusishwe tu ili tuweze kutembea pamoja na serikali kuu.
Asante sana huyu gavana. Wakati tulipokuwa shule, mtu alipokuwa na karatasi kama hizi, kuna lugha tulikuwa tunatumia Mwakenya, yaani mtu ambaye anaingia kwa mtihani na vijikaratasi vya kumsaidia. Huyu ametembea na Mwakenya iliyokuwa na taarifa kuhusiana na baraza la magavana, na ujumbe huo umewafikia Wakenya, wewe na mimi tukiwa ndani pale. Kwa hiyo alikuwa anazungumzia swala ambapo mahindi magunia 228 yamefika Mombasani kule. Hilo ndilo baraza la magavana na hususan gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka anasema sharti mazungumzo yafanye baina ya magavana na serikali kuu. Kufikia hapo sina la ziada. Mimi ni Zakias Mwasame, sasa narejesha usukani pale studio.